Taasisi ya wanazuoni, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania ambaye ni maarufu kama Hayat Ulama. Hawa ndio wako mbele yenu, na dhumuni kubwa sana la tamko hili ni kutokana na tatizo la kidunia ambalo linaendelea na ni la siku nyingi sana huko Mashariki ya Kati, kati ya uadui unaofanywa na Wayahudi Mazayuni dhidi ya Wapalestina na maeneo matakatifu kama msikiti wa Aqsa huko Palestina. Kwa hiyo wanazuoni Hayatul Ulama watakuwa na tamko ambalo wanataka walitoe mbele yenu ili muweze kulirusha zaidi na kulipaza na kufikia kwa sehemu kubwa zaidi ya watu wote ambao wanaopenda amani katika nchi zetu na ulimwengu kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama kuhusu jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu na Wakristo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania na ndugu wanajamii wote kwa ujumla, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatul Ulama tumekuwa tukifuatilia kwa karibu mauaji na jinai mbalimbali zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina ambao ni Waislamu pamoja na Wakristo. Ingawa mauaji na jinai dhidi ya Wapalestina zimekuwa ni jambo la kawaida miaka nenda miaka rudi tangu mwaka 1948 pale lilipoanzishwa taifa hili la Kizayuni la Israeli. Jinai na mauaji haya vimekithiri katika kipindi kuanzia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yalizuka mapigano kati ya Waislamu na askari wa Kizayuni eneo la Masjid Aqsa ambao ni msikiti mtukufu, kufuatia uvamizi wa askari hao na kuwazuia Waislamu kufanya ibada katika msikiti huo ambao ni watatu kwa utakatifu kwa Waislamu. Aidha, kwa upande mwingine, mashambulizi ya walowezi wa Kizayuni wenye misimamo mikali dhidi ya Waislamu mashariki mwa mji wa Jerusalem, wakati Waislamu hao walipopinga kutolewa kwa nguvu katika makazi yao ya eneo la Sheikh Jarrah. Kuanzia hapo, kila siku imekuwa ni kuuawa kwa Wapalestina wasio na hatia na majeshi ya Kizayuni kwa kisingizio cha kujibu mashambulizi ya harakati ya ukombozi wa Palestina ya Hamas. Kwa kuzingatia hali ilivyo sasa ndani ya Palestina, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania unatoa msimamo wake kama ifuatavyo. Mosi, ardhi ya Palestina ni mali ya Palestina wakiwemo Waislamu na Wakristo, na kwamba Wayahudi ni walowezi katika ardhi hiyo kwa azimio batili la Umoja wa Mataifa nambari 181 la mwaka 1947. Pili, tunalaani na kupinga kwa nguvu zetu zote jinai, mauaji, dhulma mbalimbali na dhulma mbalimbali zinazofanyiwa Palestina Waislamu na Wakristo wanaofikia 3% ya watu wote nchini Palestina. Tatu, tunaitaka jumuiya ya kimataifa hususan Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Umoja wa Nchi za Kiarabu na pia Jumuiya ya Ushirikiano wa Mataifa ya Kiislamu OIC kuchukua hatua za haraka kukomesha jinai, mauaji na madhila yanayoendelea hivi sasa dhidi ya Wapalestina. Nne, tunautaka utawala wa Kizayuni wa Israeli chini ya waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu kuheshimu utakatifu wa msikiti wa Masjid al-Aqsa ambayo ni kibla ya kwanza ya Waislamu na kuacha kuvunja utakatifu wa msikiti huo. Tano, tunawataka viongozi wa nchi za Kiislamu kuitisha mkutano wa nchi hizo na kutoka na msimamo wa pamoja kukabiliana na jinai, mauaji na madhila haya yasiyokwisha dhidi ya ndugu zetu wa Palestina. Sita, tunaunga mkono kauli iliyotolewa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwamba kama Umoja wa Mataifa hautochukua hatua dhidi ya utawala wa Kizayuni, basi nchi za Kiislamu Zitajitoa na kuunda Umoja wa Mataifa wa nchi za Kiislamu duniani. Saba, tunawakumbusha Waislamu nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla kwamba mji wa Baitul Maqdis Jerusalem na eneo takatifu la Masjid Aqsa ni dhima iliyo juu yao, na wataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ardhi hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira ndugu zetu wa Palestina katika wakati huu mgumu walionao, na wajalie njia ya kutokea katika madhila haya, na awape mema mashahidi wao wanaouawa kila uchao, na wafariji mayatima, wajane na wanaoacha na ulemavu kutokana na ukatili wa Wazayuni. Amin.
Bismillahi rahmani rahim. Jina langu ni Sheikh Musa Yusuf Kundesha, ni mjumbe katika Hayatul Ulama na ni mjumbe pia katika uwasilishaji leo wa tamko hili la Hayatul Ulama kuhusiana na kadhia ya Palestina. Nachoweza kusema ni mambo mawili. Kuna dhana ya uvumilivu ambayo imekuwa ikihubiriwa kimataifa kwamba watu wa dini mbalimbali wanatakiwa wavumiliane, Waislamu wavumilie Wakristo, Wakristo wavumilie Waislamu. Hakuna mfano mzuri kama Palestina. Palestina kama taifa linaundwa na wanajamii mbalimbali, lakini wananchi wa Palestina, Waislamu na Wakristo ndio raia wengi wa nchi hiyo. Wapo wameungana pamoja kwa mshikamano kwa miaka yote kutetea haki yao na maslahi yao. Lakini dhana ya uvumilivu kimataifa ndiyo jambo ambalo linakosekana. Na Waislamu wa maeneo mbalimbali, kwa sababu kama ilivyotajwa kwenye tamko, Masjid al-Aqsa hichi ni kibla cha pili cha Waislamu. Kuingilia jambo hilo maana yake ni kuwagusa Waislamu maeneo yote duniani. Kwa nini Jumuiya ya Mataifa ikae kimya katika utoneshaji wa hali ya namna hii, au jambo hili linalofanyika linaloweza kuondoa uvumilivu baina ya wanadini, na hili linaweza kuhama kutoka eneo la Palestina likahama maeneo mengine duniani kwa sababu ya kukosekana dhana hiyo tu ya uvumilivu. Lakini pia utawala wa sheria. Utawala wa sheria katika eneo hili uko wapi? Kwa sababu hili jambo kama inavyosema sio la kwanza, tamko hili sio la mara ya kwanza, malalamiko haya sio mara ya kwanza, mauaji haya sio mara ya kwanza. Lakini utawala wa sheria uko wapi? Utawala wa sheria wa jumuiya ya kimataifa uko wapi? Wajue kwa kufanya hivi wanapandikiza mbegu mbaya ya kuvunja dhana ya kuvumiliana baina ya wanadini, sio kwa Palestina peke yake. Wanaondoa au wanapandikiza mbegu ya kuondoka dhana ya kuvumiliana kwa wanadini kwa ulimwengu mzima, kwa sababu Aqsa sio mali ya Wapalestina, Aqsa ni mali ya Waislamu kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo kugusa mambo hayo na utawala wa sheria ukawa kimya, kukawa na matamko yasiyofanyiwa kazi, mbegu mbaya wanaipandikiza ambayo udhibiti wake unaweza ukawa ni mgumu sana. Utawala wa kisheria unatakiwa kubaki kuwa pale pale, na dhana ya uvumilivu wa kidini lazima ijitokeze. Kama Mazayuni wanahitaji kuwa na kituo cha utukufu, wanaweza kutengeneza cha kwao. Hawezi kuchukua kituo cha utukufu wa Uislamu kikawa ni kituo cha Kizayuni, haiwezekani jambo la namna hiyo. Lakini dunia inatakiwa ilione hivi na ilisione hili jambo. Halibaki kuwa tatizo la Palestina, hii inabaki tatizo la kijamii na la kidini kwa ulimwengu mzima, na mbegu yake inaweza kuwa mbaya sana na hatari ya kutisha kabisa.
Na kwa kweli jambo linasikitisha sana, kwa sababu watu lazima wafahamu, Watanzania wote na dunia, pale pana msikiti mtukufu kwa upande wa Waislamu, lakini kuna eneo vile vile Baitul Laham, wengine wanaita Bethlehem, ni kwa ndugu zetu wa Kristo. Hawa wote wananyongeshwa, wanapigwa, wanadhalilishwa. Kama mtu atapata kuangalia TV siku zile za Christmas, angalia Bethlehem au wengine wanaita Bethlehem ilivyozungukwa na Mayahudi. Kwa hivyo sisi wote tuko katika shimo moja la uonevu la watu kama hawa. Lakini kinachosikitisha, kama alivyosema wenzangu, tunasikitika na jumuiya za kimataifa. Katika mgao wa kimadaraka wa ardhi mwaka 1967, wale walikuwa na eneo lao ili kuondoa ugomvi, na Waislamu huku Waarabu na wengine Waislamu walikuwa na eneo lao. Katika miaka hii mpaka kufikia leo hii ninavyosema, wamejenga ardhi ile ya wale wa Falastini eneo kubwa kabisa, na kila mtu ameona mpaka mazungumzo ya amani yamesimama sasa labda miaka miwili. Palikuwa na mazungumzo, alikuwa kwa Bill Clinton, kila anayekuja katika nani wakizungumza mambo ya amani, lakini wale wanaendelea kujenga.
Ambayo tunaita mustawtanat, katika ardhi ile ambayo ilikataliwa wao wasijenge kwa sababu kulikuwa na mipaka. Sasa hapa jumuiya ya kimataifa ndio ilibidi iingilie kati na kuweza kuweka vizuri na kuweza kuweka njia gani. Kuna wakati fulani palizungumzwa pakasema pawekwe jeshi la pamoja la amani la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, lakini dola kubwa duniani zilitoa veto. Watu wananyongeshwa, yani wanavunjiwa majumba mpaka saa 8 za usiku, watoto wanauawa, na tunaona katika dini zetu zote hizi mbili wanafika watu kutoa veto ili wale waendelee na vitu kama vile. Nukta yangu ya tatu ambayo ni ya mwisho na inatusikitisha, tunatoa mwito kwa ndugu zetu wa jumuiya Munadhama Mu'tamar Al-Islami ambao ni umoja wa nchi zote za Kiislamu duniani na ndio nchi zenye ukubwa wa mali na upana wa mali na kila kitu, zimekaa nyuma muda mrefu. Sijui kwa nini kitendo kama hiki, hao watu wamekuwa kama watoto yatima ambao wana baba wana mama, lakini wamekuwa kama yatima. Munadhama Mu'tamar Al-Islami, umoja wa nchi zote za Kiislamu, wana umoja wao, wanakaa na nini, wakajadili mambo. Hakuna kadhia kubwa wala yenye matatizo wala yenye kusikitisha kama hii ya Palestina. Haki ya mwanadamu yoyote unaweza kuona. Dini yetu sisi ya Kiislamu inasimamia haki za binadamu aina yote bila ubaguzi wa rangi wala dini wala nini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita jeneza la Yahudi akisimama. Alipoulizwa kwa nini unasimama, akasema yule ni binadamu. Na ilipotokea katika mateka wakati wa vita mbalimbali, akasema wapeni chakula mateka hawa kabla nyinyi kula. Hizi haki za binadamu. Na walikatazwa katika nchi zetu sisi, katika sheria zetu za Kiislamu, si ruhusa kupiga hospitali mtoto mdogo, mwanamke asotaka vita, mgonjwa, mzee. Hayo yote yapo katika nani yetu. Sasa haya yote yanavunjwa, na kwa hivyo tunatoa mwito huu kwa nia nzuri tu, sehemu hizi zote mbili ziweze kurudisha moyo wa imani na moyo wa na nchi yetu sisi Tanzania ni nchi ambayo ni kisiwa cha amani. Tunajua hilo wala halina shaka, na ndio nchi ya kwanza duniani kwa ukombozi. Dola za Kiafrika zilikuwa katika ukoloni karibu dola 50 au 51. Kutoka na hapa Tanzania kwetu ndio palikuwa na Msumbiji, Rhodesia za sasa hivi inaitwa Zimbabwe, Wakomoro, Afrika Kusini, wote wamekomboa nchi zao kutokana na hapa na utawala wa baba wa taifa mwenyewe alivyokuwepo. Kwa hivyo naomba tushike tena, kama alivyosema mwenzangu, hii nafasi. Tanzania ina sifa kubwa duniani kuliko nchi yote kwa usalama na amani na haki za binadamu. Naomba tushike tena nafasi yetu ile ile. Wassalamu alaikum.